Waweze kuyafikia. Fikiri tofauti, yanawezekana. Wangapi ni wafuatiliaji wangu kwenye vipindi vyetu? Lakini masomo mengi mnayo, masomo mengi mnayo. Kwa hiyo inawezekana. Mimi ukiniuliza kwa sasa, angalau Mungu kwa hali, maana mimi kila siku nawashuhudiaga hata pale staff wenzangu wanachekesha. Mimi nimekwenda shule kule nilikozaliwa na hiyo lugha niliyozaliwa na kabila nililozaliwa. Hata jana nilisema mimi nimekwenda shule ya msingi sijui Kiswahili. Leo watoto wanakwenda shule ya chekechea anajua Kiswahili. Aha, kama sijui Kiswahili, lakini nimemsikia Dr. Deus haya alikuwa hawezi kusema hata Kiswahili, lakini sasa naweza kuongea Kiswahili na kaongea Kiingereza. Kwa nini mimi hili limenishinda? Kumbe na mimi ninaweza ikiwa nitaweka malengo sahihi. Fikiri tofauti. Mungu asifiwe sana. Kwa sababu pamoja na kwamba nilikuwa mzaliwa wa kwanza, pamoja na kwamba hatukuwa na mahitaji yote ya kifamilia, maana mimi nasoma ninakwenda peku shule, lakini kuna baadhi ya malengo nimeweza kuyafikia. Mimi kiatu hiki nimeanza kuvaa, nafikiri mikakati inayosaidia kuongeza nafasi ya kutimiza malengo yako. Sawa una malengo, sawa una mikakati. Mimi hapa Dr. Kanunu nakuja kukusaidia kuongeza sasa mikakati utimize kile ambacho unataka unakifanya kwenye maisha yako. Unajua hapa kila mmoja ana malengo yake. Rafiki yangu yuko pale amekaa pale soko. Semina zangu huwa sio hakosi. Ana malengo yake na alishanishuhudia kwamba baada ya kuwa nafanyia kazi yale masomo ambayo amekuwa akifundisha, niko hapa. Ana malengo yake amekuwa akiyafanya. Hayupo mtu ambaye hana malengo. Sasa hivi nikikaa kwenye meza hii nikaanza kuita mmoja mmoja unipe malengo, kuna watu hapa wanatipa kwenye vichwa vyao. Kuna watu hapa wana maduka ya jumla kwenye vichwa vyao. Kuna watu hapa wana ghorofa kwenye vichwa vyao, lakini hapa alipo hana. Kwa hiyo hayo ndiyo malengo. Kwa hiyo tutajifunza vitu leo na kesho. Tutakuwa kwenye ulingo huo wa kuangalia mikakati. Leo tumeanza saa 9, tulitakiwa tuanze Alhamisi jana, lakini jana hapa huwa kuna ibada. Kwa hiyo tukapisha ibada za kanisani zinazoendelea hapa. Kwa hiyo tumeanza leo. Fidia ya jana nikasema tukusanyike kesho kuanzia asubuhi ili kwamba tuweze kufidia kipindi cha jana, alafu na jioni tuendelee kama kawaida. Mungu asifiwe. Kwa hiyo tukasema kwa sababu tutakutana asubuhi na tutashinda hapa, tumeandaa kidogo posho ya tumbo. Unajua tumbo na lenyewe linaweza likakufanya usifikie malengo, si ndio jamani? Tumbo linaweza likakufanya usifikie malengo. Kwa hiyo tumeandaa kidogo angalau posho, tukiwa hapa tutakula, lakini yawezekana kisiwe chakula unachokitegemea, lakini tutakula. Mungu atatusaidia, tutakula kulingana na uwezo Mungu atakaotusaidia. Kwa hiyo kipindi cha jana kitakuwepo kesho asubuhi ili na jioni, ili tula kesho naweza nikawa na vipindi vingi zaidi, kwa sababu tunaweza tukaanza asubuhi. Niwaombe usikose hii semina kuanzia sasa mpaka kesho tutakapofunga jioni. Kwa hiyo unapokuwa na malengo ni lazima uwe na mikakati ya kufika kwenye huko unakotaka ufike. Hata kama unasukuma kwama, hata kama unafanya nini, lakini yani malengo, kwa mfano kama unataka ufike pale, hata kama mtu atakupitisha kule, hakikisha kwamba zunguka yako Biashara zote, lakini kama umelenga kwamba uje uwe mkulima mkubwa, hakikisha umeelekea kwenye ukulima mkubwa. Mimi hakuna kazi, mimi nasema nimefanya karibu kazi zote. Labda mimi sio mwanamke, kwa hiyo sikufanya kazi ya kujiuza. Lakini kazi zingine mimi kusukuma, kwamba nimesukuma, nimekuwa kuli, nabeba mizigo kwenye mabasi, kuchoma tofali najua, kuchoma mkaa najua, kuuza maharage najua, mahindi nauza, nimeuza. Kwa hiyo lakini unakuwa na malengo kwamba pamoja na shughuli zote ninazozifanya mimi, lakini malengo yangu ni kununua mixer kama hii. Fanya kila njia, lakini ufike mahali pale. Hapo ndipo tunazama. Mungu asifiwe. Tuanze na dhana moja inasema, tuanze somo kwanza, niseme habari ya mafanikio, kwa sababu tunaposema kwenda kwenye mikakati, kwanza nisifike kwenye mikakati, nianze na habari ya mafanikio. Ni kwenye Biblia, waraka wa tatu wa Yohana unasema hivi, sura ya kwanza mstari wa pili. Kwanza tuanze mstari wa kwanza. Kuna mtu alikuwa anaitwa mzee. Yohana akawa anaandika kwa mzee, kwa Gayo mpenzi, nimpendaye katika kweli. Alikuwa anampenda mpaka anamuita mpenzi. Yohana anasema kwa Gayo mpenzi, nimpendaye katika kweli, sio ile ya kinafiki. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo mafanikio tunapoyasema, maana yake kwamba huwa yanaanzia wapi? Yanaanzia wapi? Yes. Ukimkuta mtu anataka kujinyonga, hawezi kuanza tu akakurupuka kwenda kujinyonga. Ni lazima kwanza afanikiwe kwenda kujinyonga rohoni, kwamba mimi nikajinyonga. Kwa hiyo mafanikio ya mtu yanaanza na roho. Lakini Mungu anasema anataka ufanikiwe kama vile roho yako inavyofanikiwa. Yaani vitu gani ambavyo unaviwaza ndivyo Mungu anataka uwe. Wapendwa, ni hivi, wakati Mungu anatuumba hakutaka tuishi tunavyoishi, hakutaka kabisa. Mimi sikuona wakati wanaumba pale akina Adamu na Eva waliambiwa kwamba nyinyi mtakuwa na matatizo. Hapana, alitaka tufanikiwe, na ndio maana Mungu anasema akawabariki. Kwa hiyo hapo ulipo umebarikiwa, sema amina. Umebarikiwa. Na ndio maana mimi wakati nikisoma nasema pamoja na kwamba nilikuwa ninalala chini, lakini kumbe nimefanikiwa. Kwa hiyo unaanza kufanikiwa kwanza rohoni. Watu wangu wale wafikiri tofauti mliofika hapa, nianze kuwatia moyo kwa kusema kwamba je, hicho unachokwenda kuhitaji, hayo utakayokwenda kujifunza, umefanikiwa kwanza rohoni? Ni sawa sawa na mtu unamwambia mtoto nenda shule, anakuambia mimi sitaki shule, nitakulipia ada na kila kitu, nenda shule, anakuambia mimi sitaki. Lakini kuna watoto wanatafuta watu wa kuwalipia ada, kweli si kweli? Lakini hawana nafasi, hakuna mtu wa kuwalipia. Kuna watu wanaambiwa na wazazi wake kwamba njoo nikupe mtaji uanzishe biashara, lakini hataki. Sasa tunaposema habari ya mafanikio, somo langu linaanza, maana yake ni kufikia malengo yako. Ndiyo maana ya mafanikio. Mafanikio kwa ufupi ni kufikia malengo yako. Umepanga kulima eka 6, usilime, unafurahi. Umepanga ulime matikiti, ukayalima yakaiva, unafurahi. Umepanga kufanya mtihani kuwa mzima, unafanya mtihani Unapanga uwe na duka la kuuza sijui fashion, sijui saluni, ukafanikiwa, unafurahi. Watu wanafikiri kufanikiwa labda ni fedha. Hata kutimiza malengo ya kwako unafurahi. Kwa mfano leo hamjafurahi tu kwamba kumbe ndio hapa. Kitendo cha kufika hapa, mtu amefurahi tu kitendo cha kufika hapa. Maana alikuwa anatamani afike hapa, amefika hapa, amefurahi. Kwa hiyo mafanikio maana yake ni kufikia malengo yako. Lakini sikatai mafanikio mengine, watu hupimwa na kupimwa kwa kupitia utajiri, vitu anavyomiliki, nafasi alionayo kwenye jamii au heshima kwenye jamii. Naye ni mafanikio. Na ndio maana anaweza akaja mtu hapa, wote tukanyanyuka, au karibu mheshimiwa, karibu mheshimiwa, kwake anajisikia burudani. Unajua hakuna mtu asiyependa kuheshimiwa. Eti si ndio jamani? Kila mmoja anapenda kufanya nini? Lakini ngoja niwaambie, hakuna heshima unayoweza kuipata bila wewe kujiheshimu na kuitafuta hiyo heshima. Watu wanasema huyu haniheshimu. Yaani huyu haniheshimu, naomba uniheshimu. Wewe umejiheshimu. Heshima sio kitu cha bure. Tulifundishwa kwa heshima ni kitu cha bure. Sio kitu cha bure, unakitengeneza. Unakitengeneza. Ni moja ya mafanikio, heshima unaitengeneza. Waingereza wanasema ni lazima ujibrand ili brand yako ikubalike. Unapata heshima. Fedha inaweza kuwa matokeo ya mafanikio, kwamba huyu mtu amefanikiwa, mnamuona kwamba kwa sababu ana fedha. Lakini pia fedha inaweza isiwe kipimo cha mafanikio ya mtu, kwa sababu kuna watu wana fedha lakini wanaishi kama hawana fedha au hawapo, si wapo? Mpaka unamhurumia, unasema jamani, ningekuwa kama wewe. Akina mama mpaka wanasema ningekuwa nimeolewa mimi na mume wako nisingekuwa kama wewe. Kwa sababu gani? Anamuona jinsi anavyoishi, sio kama mafanikio yake yalivyo. Lakini kuna watu wana uwezo wa kawaida sana, lakini wanaishi kama wamefanikiwa. Unaweza ukasema, nasemaje? Hujawahi kuona familia ya tajiri, tajiri kabisa, lakini watoto hawasomi, hawali vizuri nyumbani, hawana nguo za kutosha, hawana nini. Kwa sababu gani? Sawa, hela wanayo, lakini hawana mafanikio. Lakini nyumba ya mtu wa kawaida tu unakuta watoto wako vizuri, mke wake yuko vizuri, wanakula vizuri, wanalala vizuri na wanafurahi na fedha yao ni ya kawaida. Maana yake wamefanikiwa. Kwa hiyo mafanikio pia hayapimwi kwa fedha, yanapimwa jinsi unavyoridhika. Na ndio maana nawaambiaga hakuna biashara isiyolipa. Hata biashara ya udogo inalipa, hata biashara ya mkaa inalipa, hata biashara ya kuni inalipa, hata biashara inalipa. Hakuna biashara isipolipa, isipokuwa ni namna unavyoifanya na unavyojiwekea malengo yako. Basi mchezo huko hapo kwenye kupata na kutumia. Kuna mwingine akiuza leo mchicha wake anafunga na biashara, anaenda kwanza kuvinjari, ikiisha ndio anarudi kwenye biashara. Leo nimeishiwa kabisa, ngoja niende kwenye nyanya. Yaani akiuza, kuna mwingine akiuza 20,000 hamumuoni nyumbani. Au hamjawahi kuona. Kuna watu akipata 100,000 mnajua kwamba hawa watu wamepata 100,000. Lakini kuna mtu akipata 100,000 huwezi kujua amepata 100,000. Kuna mwingine akipata 100,000 hata kuongea anabadilisha, anaanza kuongea Kiingereza. Wewe jaribu kuangalia kwenye familia yenu huko kwenye ukoo wenu. Mtu akisoma tu mpaka form 6 hataki hata kuongea Kiswahili. Ili mradi kasomea Dar es Salaam. Akija huko anaongea tu kama kida.
Kwa hiyo mafanikio unapima katika vitu mbalimbali. Kwa hiyo unapofikia malengo yako unajua yes, nimefanikiwa. Jamani, hata kuoa na kuolewa ni mafanikio. Hey, mtu unapiga magoti mwaka mzima unatafuta mume, siku ndio inafungwa. Ndio maana watu huwa wanalia, maana hakuamini. Mimi wanasema analia kabisa, bibi harusi jamani, analia, analia. Analia, ndio wa mama, anafurahi kwamba hivi kweli nimempata huyu, nimemshughulika naye miaka 3. Na wanaume hivyo hivyo. Kwa hiyo mafanikio yako katika sehemu zote. Fikiri tofauti. Makosa tunayoyafanya katika dhana ya mafanikio. Andika makosa. Makosa tunayofanya kwamba kwenye dhana ya mafanikio, yaani tunakosea tukifikiri. Watu wengi wanafikiri mtu aliyefanikiwa lazima uwe tajiri. Wanafikiri ili kwamba fulani amefanikiwa kwa sababu ni tajiri. Hapana, hatupimi hivyo. Kuna matajiri wamejenga nyumba hawaziishi. Au hamjaona? Kuna matajiri wanajenga nyumba lakini hawaziishi. Kuna matajiri wana malori, wana mabasi, wana nini, lakini anabaka mtura. Hasa utajiri gani? Kuna matajiri wapo, haruhusiwi hata kumsaidia baba hela. Baba akija anamwambia sina hela, maana yake kwamba utajiri wake sio wa mafanikio. Sisi tunataka tukitajirika tupate utajiri ule ambao Mungu ameusema. Mungu asifiwe. Hey, utakuwaje na hela ambazo unakatazwa kwamba hizi hela asizione mke wako, asizione dada yako, asizione mama yako, unakuwa mpaka na chumba maalum. Hela gani? Hela inatakiwa ikutumikie, ndugu zangu. Hela usitumikie, hela inatakiwa ikutumikie wewe. Ndio maana mimi nawaambia hivi, ukimwona mtu akipata hela anasala, hadi unasema sijui huyu ni mgeni wa aina gani? Kwa sababu hela inatakiwa ichanganyikiwe ikija kwako. Wewe hela ikija, wewe umeumbwa kwa ajili ya kupata hela, kwa nini kuchanganya? Kwa hiyo mafanikio hayapimwi kwa utajiri. Mafanikio yanapimwa kuanzia kwenye moyo wako. Kuna matajiri, kuna vyumba huingia hata mtu wa kawaida. Unaweza ukajikuta chumba kina vumbi, alafu unaambiwa uingie bila kiatu. Kuna matajiri hawalali kwenye vitanda, analala chini kama hapa, hata hapa pazuri. Kuna matajiri alishapewa, anaambiwa ili ulale wewe kulala kila siku saa 10 usiku, siku zingine zote usilale. Sasa huo utajiri gani? Tunatafuta mafanikio yatakayotufanya tuna nini tu. Kwa hiyo kuwa tajiri sio mafanikio, ni moja ya ishara za mafanikio, lakini usiseme ndio mafanikio, kwa sababu kuna matajiri tunawajua au tumewaona au tumeishi nao, ni kama sio matajiri, wanateseka. Kuna wengine wanasema ili ufanikiwe lazima uwe na furaha. Unaweza ukafanikiwa ukapata furaha ikawa ya muda mfupi. Kuna watu wana hela lakini hawana furaha. Kuna maelfu ya binadamu wanaishi kwa furaha na kuridhishwa na mafanikio yao. Kwa nini? Mafanikio ni kile unachokipata, lakini furaha ni kile unachokisikia kutoka moyoni mwako.
Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Safari ya mafanikio huwa nzuri sana pale unapopata furaha ya kweli kutimiza malengo yako kama mwanadamu. Na mimi nifanya utafiti sana. Watu tunajua sana kuzungumza, lakini sio kutenda. Na mara nyingi wanapenda kusema right, kile unachokizungumza, kile unachokipanga, ungetumia hata 5% ya kukifanikisha, leo tungekuwa mbali sana. Fikiri tofauti ndiyo. Kwa hiyo mafanikio, safari ya mafanikio ni nzuri pale unapopata furaha ya moyo wako ya kweli. Na ndio maana unaweza kuwakuta watu wana maisha ya kawaida, lakini wana furaha sana. Lakini kuna mtu mwingine ana hela lakini hana furaha. Na mimi sitaki mpate mafanikio hayo yale yanayokutesa. Tunatakiwa tuna mafanikio yale ambayo wewe unapata mafanikio gani? Ukiwa unatembea hivi, umeambiwa tu kwamba ukikutana mtu kavaa nani, kavaa dera kule, hakikisha umemkwepa. Hasa mafanikio gani yale? Yaani ukiona tu mwenye dera umeshajificha kwenye kichaka mpaka apite, tunatokea barabarani. Tunataka mafanikio hata mtu yeyote anapokuja unaonana naye kwa muda wote ule, unafanya unachokihitaji, unakuwa na furaha ya moyo wako. Wewe unapata mafanikio, unakatazwa kufika mjini. Wewe utakuwa tajiri, lakini hata siku moja usije ukaingia Dar es Salaam. Kwa hiyo ukikwambia twende Dar es Salaam, unaambia bwana, mimi huwa siendagi. Kwa nini? Huo siendi. Mganga wangu alishaniambia nisiende Dar. Sasa wenzako wanaenda Dar, wanapiga maisha wewe, wanakuwa wanakusimulia kuna mwendo kasi. Wewe upo tu. Mimi na hela bwana, mwendo kasi ya nini itanisaidia nini? Kuna matajiri habebi kwenye baskeli. Ukimletea baskeli unaona ana uwezo wa kutembea kwa mguu hata kilomita 30 ili mradi tu asikae kwenye baskeli. Huo sio utajiri, sio mafanikio ambayo tunahitaji. Lakini lazima ujitambue wewe mwenyewe ili kufahamu kwamba wewe una mafanikio. Ninaposema habari ya kujitambua, watu huwa tunapata shida sana, na ni ngumu sana watu kusimama kwenye kujitambua. Na hapo wanadamu tumekwama kweli. Labda nitaisema huko kwenye mikakati kwa sababu nataka niingie. Lakini watu wamekwama kwenye kujitambua. Mpango wako ni kutokuzaa mpaka labda ufanikiwe kitu fulani, binti au mama, unashtuka na kwamba nimebeba mimba ya bahati mbaya, ukuona. Halafu sasa alivyo anakaa anasema sasa hii basi nazaa, lakini sasa nakaa vizuri. Lakini anaenda unashikia tena na ya pili, bahati mbaya. Yaani wewe hujajitambua tu kwamba unataka nini. Yaani wewe ni wa bahati mbaya. Mume aliyekuoa mlikutana kwenye roundabout. Yaani unatembea tu hivi unashikia tu mtu anakutana na wewe tayari unaolewa. Ni kweli ulikuwa umepanga kuolewa kwenye roundabout? Ngoja niishi naye tu. Unajua huyo ndo alinisaidiaga nilipokuwa nimefukuzwa. Yaani mtu anaweza akafukuzwa leo ndani ya nyumba, anafika roundabout anaolewa na mwanaume mwingine. Hata ile kesi ya kula alipoachika hajamaliza, ameshaolewa. Unapanga kweli wewe? Nyie Akina mama huwa mnapanga kweli? Kwa sababu issue ya kuolewa inahitaji ufikiri. Sio kila mwanaume anafaa kukuoa. Sio kwamba wanaume hapa wanapigia debe msioe. Lakini sio kila mwanaume anafaa kukuoa. Na sio kila mwanamke unafaa kuoa. Hasa mtu anazaa kwa bahati mbaya mimba ya kwanza, binti yuko nyumbani, unashikia tena anaongeza ya pili. Wewe mbona unaongeza ya pili na yenyewe bahati mbaya? Unashikia watoto wanne wote wa bahati mbaya. Hata mipango uliyokuwa umeipanga yote inavurugika kwa sababu umeshaingia na watoto wanne, una move utatembea utaenda wapi? Ndio maana nikiwa nafundisha vijana nawaambia vijana wawe na akili. Tumemaliza somo lile tulikuwa tunafundisha habari ya ndoa na mafanikio ya kiuchumi. Huwa nawauliza watu, wewe unataka uoe mfanyabiashara, mwanamke mfanyabiashara, lakini wale wote ulio nao urafiki sio wafanyabiashara. Utapata wapi mwanamke mfanyabiashara? Atashushwa, atakuja amekimbia jamani. Mimi nimepanga nioe injinia. Mwambie sasa, katika kuna marafiki wangapi? 6. Katika marafiki 6 kuna injinia, anakwambia wote ni madei wako. Hasa huyo injinia atakujaje? Unataka uolewe na muuza mkaa, unaenda kununua mkaa ili akuone. Mungu asifiwe. Fikiri tofauti. Unajiseti kwamba mimi nataka niishi kwa mfumo huu. Maana na marafiki wote mnakaa kwa mfumo huo. Wewe unataka kuwa na biashara, sio wengine wanafuga sijui nini, wengine wanafuga nguruwe, wengine wanafuga sijui vitu gani. Lakini tukuulize, una rafiki mfanya biashara? Anakwambia sina hata huyu. Wewe unashauriwa na nani? Hapa anakwenda kwenye mtu ambaye hana hata. Yaani kuna watu anakupangia biashara ambaye hata hafanyi biashara. Anakwambia unajua mji fulani pale maharage yamepamba sana, ukipenda ukienda pale unauza. Yeye ameenda ameuza. Yaani kumbe alipita tu kwenye basi akaona maharage mengi yamerundwa, akajua hapa kuna biashara ya maharage. Anakuja anakuambia aise, si ulisema unataka kuanza biashara, unanunua maharage unapeleka sehemu fulani. Unauza, wewe umeshauza. Ah, mimi siuzaji maharage. Kwa hiyo hata unapopata ushauri, pata ushauri unaoendana. Unataka kuwa na duka la jumla, ongea na maduka na watu wenye maduka ya jumla. Unataka kuwa na duka la dawa, ongea na watu wenye maduka ya dawa. Unataka kuuza malikauli, ongea na wanaouza malikauli, waulize wakupe siri ya malikauli. Hasa unataka kuuza malikauli, kutembea kwenyewe huwezi. Ukitembea tu mpaka hapo kifua kinajaa mpaka unakaa. Utaweza malikauli? Ha? Mimi bwana sipendi joto. Yaani jua likinichoma, yaani nababuka ngozi yangu mimi na hivi ni mrembo. Sasa unauza malikauli yako. Unaleta urembo kwenye malikauli. Kwa hiyo ndio maana watu tunawaambia unajiseti, unajiangalia na biashara unayotaka kuifanya. Mvivu wa kuamka, tengeneza biashara ambayo itakufanya uamke kwenye huo muda. Wewe biashara ya kusubiri asubuhi nyanya, wewe unaamka saa 6, utazipata nyanya? Eti mama utazipata? Wenzako wanaamka saa 11 wanafuata nyanya. Wewe mvivu saa 11 ndio unavuta shuka. Hizo nyanya utazikuta huko darajani. Ni lazima ujue kwamba hivi mimi nina, ndio maana unapotaka kufanya biashara au jambo unajiangalia na udhaifu wako. Unajiangalia na udhaifu wako. Nimefundisha hivi vitu mara nyingi. Kwa hiyo ni lazima uelekee kwenye mfumo unaotaka. Ninataka kuwa mchungaji. Shida kanisani kukutana na wachungaji na maaskofu na waimba kwaya, utakuwa mchungaji.
Mchungaji, yaani kila biashara unayotaka uifanya, mafanikio maana yake kwamba ni lazima uwe na vitu ambavyo vinakupeleka huko. Sasa tuingia kwenye somo letu au kwenye kisa chetu cha mikakati inayosaidia kuongeza nafasi ya kutimiza malengo yako. Andika hiyo mikakati, na amejaribu kuandika hapo, ingawaje nani yetu haina mwanga mkali sana, lakini amejaribu andika hapo. Mmeshaandika? Mmeshaandika andika huko. Mimi natembea, mtakuwa mnaandika huko mnanisikiliza, sawa eh? Mikakati inayosaidia kuongeza nafasi ya kutimiza malengo yako. Hii mikakati itakusaidia sana kujua unataka kufika wapi. Mimi sijaja hapa kukufundisha kutengeneza sabuni. Kuna wengine waliniuliza, tukija utatufundisha kutengeneza batiki. Sasa nikikufundisha hapa, mimi nakufundisha mikakati. Halafu hata kama una ufundi wako ukatumia na ile mikakati uweze kwenda sasa. Sawa jamani eh? Yes. Sifundishi kutengeneza sabuni, sifundishi kutengeneza, mimi nakufundisha kubadilisha fikira zako, ili kama ulikuwa unaelekea huku ugeuke uelekee huku, ili utakapotengeneza hizo batiki ziende. Kuna kina mama humu tangu mwaka wa kwanza leo ana miaka 9 anatengenezaga sabuni za maji chupa 2 kila siku. Yaani yeye akianza kutengeneza, yaani biashara haipandani. Ulianza mwaka gani? Nilianza 2008. Ulianza na chupa ngapi? 5. Na leo nina 5. Yaani sasa sijui kama ni mtoto ni ndevile huyo. Hakuwaji. Sasa sijui hapo kuna mchawi gani hapo. Ukimuuliza sasa unatumiaje? Halafu haifi, haizidi. Mimi nashinda kwa kuwaelewa. Ile biashara haifi wala haizidi. Sana sana utasikia baba fulani, niongeze basi mtaji wangu. Unajua leo nimetumia sana hela. Umetumiaje? Wanawake mambo mengi. Na maana wanaume hatuna mambo mengi. Kwanza mwanaume ndio ana mambo mengi, ajenge nyumba, akununulie nguo, akufanye nini? Wewe yani yeye anasema mimi mambo mengi. Lakini mbona biashara? Yaani sasa kuna biashara za ajabu kweli. Kwa hiyo nakufundisha hii mikakati, lakini pia itakusaidia sana wazazi kuweza kuwasaidia watoto wenu kuomba na mjue wanapenda nini na umsaidieje ili afikie malengo yake. Maana yake kwamba kuna wengine hapa mnazaa, yawezekana usifanye ni wewe, lakini haya tunayokufundisha, ukiwafundisha watoto wako waweze kufikia. Sasa mtu anasema, kwa nini unajenga nyumba? Watoto mmoja nawajengea watoto wangu. Mimi muda umeshaisha wa kuishi, umeshaisha wa kuishi. Nawajengea tu watoto na watoto yanajua mle ndani yanajengewa nyumba. Kwa hiyo hayajishughulishi kabisa. Mimi nimjengee nyumba mtoto, mimi najenga za kwangu. Na wewe uwe ujenge za kwako. Tena mimi nawaambia hata nawakopesha, tarudisha. Kwa hiyo mkuu hapa muende mkatafute hii ada mrudishe, ni mkopo, hapa ni benki. Hasa mtoto anakuwa pale, anajua hata anajengewa kila kifika hivi ananunua haya magari ni yatunze, wakikuwa haya watakuwa ya kwao. Na matoto yanakaa tu ndani yanakuwa mazezeta. Sijui kama mnanielewa. Yaani mtoto anajua kabisa. Tena kuna wengine anaambiwa niliyojenga kule Ikulu, ya kwako wewe fulani. Ninayojenga sehemu fulani ya fulani. Muulize sasa, kama watoto wangekuwa na akili wangemuuliza, na wewe babu ulijengewa na baba yako iko wapi? Kama wewe unatujengea sisi, si ndio? Na maana na wewe maana yake umejifunza kwa baba yako, na wewe baba alikujengea wapi? Baba alikuwa maskini. Kwa hiyo na mimi niache nikatafute.
Sababu utawaambia kweli, tuwatengenezee watoto. Nyinyi ndio mnajua, wewe na mke wako, wao wasijue. Ukitoka nje unawaambia hakuna mwenyekiti hapa, vyote vyangu hivi. Naweza nikaviuza hata leo, ili kila mtoto apate ile akili ya kuweza kujitegemea. Hasa kuna watoto wameachiwa mali kwa sababu hawakujua hata zilivyokuja. Unaacha mabasi 8 wanauza, wananunua pikipiki za boda. Mama alikuwa anapika vitumbua, anaachiwa genge la vitumbua, anafuta kabisa hata genge la vitumbua, anarudi kwa mume wake, kwa sababu hakujua hata ile biashara inatumikaje. Fikiri tofauti. Kwa hiyo cha kwanza, mkakati wa kwanza ni malengo.